Napenda kumshukuru Mungu. Nimeweza kujifungua salama mtoto wa kiume anaitwa Daniel. Wakati nimekuja hapa nimeokoka 2017 nikiwa na mtoto kama alikuwa kama na miezi 8 hivi. Lakini watoto wangu nilikuwa kuwapata kwangu ilikuwa ni kwa njia za kutumia dawa za kienyeji, maana uzazi wangu ulikuwa unasumbua. Wakati nimekuja hapa nilikuwa na magonjwa mengi, wakati nasumbuliwa na miguu inaniuma, nikapokea uponyaji hapa hapa kule tulikuwa tunasali kule redioni, Mungu akaniponya. Wakati nimekuja hapa tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Nakumbuka ilikuwa 2020 kwenda 2021. Mtu wa Mungu akatuita akasema wanaotaka kupata watoto wapite mbele. Nikapita mbele kuombewa. Nilipopita mbele kuombewa, tulipita wengi wengi. Wengine walifanikisha wakapata ujauzito na wakajifungua, ila mimi nikawa bado. Lakini nikawa na imani, nikasema ipo siku na mimi nitapata. Nikasema sitaki kutumia dawa za kienyeji. Wakati huo nitumia dawa za kienyeji nikiwa bado sijaokoka, niko huko. Lakini sasa hivi nimeokoka, nahitaji nipate mtoto kutumia jina la Yesu Kristo. Basi nikakaa kwa imani hiyo hiyo. Wenzangu walipopata nikasema, mbona mimi bado sijapata? Nikasema lakini kama Mungu amewafanikisha wao, na mimi ipo siku tapata tu. Sikukata tamaa. Basi nakumbuka 2000 na kwenda 2021 ilikuwa ni siku ya mkesha. Nikaomba ruhusa kwa mume wangu kwamba nije kwenye mkesha, akakataa. Nikasema mimi nitatuma maazimio yangu na sadaka yangu ya shukrani. Kipindi hicho nilikuwa naishi na mdogo wangu Joyce. Nikamtuma yeye akaja kwenye mkesha, nikampa maazimio yangu ya maombi, nikampa na sadaka yangu, akaja nayo. Ibada nikaisikia usiku yote, nikasema Mungu atanisaidia atapata. Basi ilipofika mwezi wa 6 2021, nilikuja hapa kanisani, ilikuwa siku ya Alhamisi. Baba akasema, leo tunaombea watu wa magonjwa sugu ambao wanasumbuliwa mirija miziba, ambao wanasumbuliwa magonjwa mengi. Wakati huo nimekuja hapa nilikuwa nasumbuliwa kweli. Kifua kinaniuma, tumbo linaniuma, mirija ya uzazi kama vile nilikuwa kama vile imeweza kurudi, maana wanakumbuka huyo ambaye nimemfuatisha huyo, nienda kuzibuliwa mirija ya uzazi ilikuwa imeziba. Sasa zile dalili zikawa zimerudi kabisa, nazisikia. Nikasema Mungu wangu, sasa hivi nimeokoka. Mungu nisaidie mirija ya uzazi ifunguke. Maana dalili zirudi kabisa vile vile kabla sijaokoka ile mwanzo. Nikasema Mungu nisaidie. Sasa ilikuwa mwezi wa 6 nimekuja hapa. Baba akasema leo tutaombea magonjwa sugu ambao kama wanasumbuliwa na uzazi, watu ambao siku nyingi hawajapata mtoto. Nikapita mwezi wa 6. Basi nikakaa. Baba siku akagusa kanisa zima na mimi nikaguswa. Nikasema Mungu nisaidie. Kweli huwezi amini. Mungu akasaidia. Kifua kinanibana. Baridi nilikuwa nasikia kila wakati. Ukienda kupima malaria haishi. Baadaye nilivyoombewa, nirudi nyumbani nikiwa mzima wa afya. Kifua kimepona, yani ile baridi nikawa sisikii, kichwa kilikuwa kinauma kisikii tena. Nikapona. Sasa Mungu, kama nimeponyeza kuniponya kichwa na kichwa, alafu na tumbo lilikuwa linaniuma, yani ile hali ikaisha kabisa. Kumbe huwezi amini, mwezi wa 6 huo huo Mungu akanisaidia nikapata ujauzito. Nikasema hapa tuko mahali sahihi. Basi nikamshukuru Mungu. Nimelea ujauzito wangu kwa jina la Yesu. Yaani sikuwahi kutumia dawa yoyote ile tangu 2017 nilivyookoka. Niliona kuisha madawa kienyeji ya kunywa dawa za kienyeji, lakini nilivyookoka sikuweza kutumia dawa za kienyeji zozote zile. Mpaka leo hii namshukuru Mungu. Ameweza kunisaidia nikaweza kujifungua mtoto wa kiume. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa kumleta mtu wa Mungu Kahama. Maana kama asingekuja hapa mimi nilikuwa nakuhangaika na uzazi na uzazi. Baada ya miaka 5 ndio Mungu ananipa. Miaka 5 tena kuhangaika kuzibuliwa mirija ya uzazi ndio napata. Lakini Mungu ni wa ajabu, nimeweza kufanikisha, nimepata mtoto kupitia jina la Yesu, kupitia mtu wa Mungu kanigusa mkono, kweli nikapata mtoto. Napenda kumshukuru Mungu. Mungu akubariki baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Emmanuel Mwaro Daragaza, nimetokea Msarara lakini mzao wa Kigoma. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo ameweza kunitendea juu ya wachawi waliokuwa wameniandama. Yaani kama ingekuwa ni mpira walikuwa wameshanipiga 3-0. Lakini napenda kumsifu Mungu, kama ni magoli tumesharudisha. Haleluya. Mimi nilikuwa nimerogwa. Siku moja niliamka usiku kama saa 10. Ile naamka usiku nikakuta kwenye mguu kuna maumivu. Yaani maumivu makali sana. Sio eti kwamba mguu nawasha, yaani kuna tofauti ya kuwasha na maumivu. Yaani kulikuwa kuna maumivu sana. Nimeamka hivi nilikuwa nimelala na rafiki yangu. Nikajiuliza, da, mguu mbona una maumivu sana? Nikaanza kukanda kanda na kidole hivi. Mimi nikahofia labda damu imeganda. Nimetoka hapo nikaenda nje nikarudi. Ile nimelala maumivu yakazidi sana. Nimeamka nikawaambia watu wa pale, jamani mimi mguu nauma. Wakasema kwa kuwa jana tulikuwa tumeenda kulima na sheli, huenda ng'ombe amekupiga teke. Nikasema amenipiga teke, lakini kwa nini kwa ule muda sikusikia maumivu? Nikakubali labda damu ilikuwa imechemka kwa ule muda. Nikaendelea. Siku ya pili naoga, nashangaa kwenye mguu hapa wamenichanja chale, bado ni mbichi. Baada ya hapo niliwaambia wa pale baba na mama, japokuwa hawajanizaa ila ni baba na mama. Niliwaambia pale nikawaonyesha na wadogo zangu, kaka zangu wakubwa, waliokubali walikubali, wengine hawakuamini mama, maana haya mambo ni ya kiroho. Baada ya hapo nimeendelea kuwa nafanya kazi, nazunguka, nimemaliza kama siku mbili. Siku ya tatu nimetoka hapo nikaenda machimboni. Nilikuwa nimeenda kununua hizi hapa ndara ambazo nimevaa. Nimeenda pale maumivu yakazidi hadi nikashindwa kusimama. Yaani nimeuliza bei ya ndara natetemeka, niko hivi hivi. Nimekuja na jikongoja na baskeli, nimefika pale baba kaniangalia akaona hali ni tete. Kasema da, mwanangu mguu mbona umezidi? Akaniwekea dawa labda kwamba ni nini? Ni jipu. Nikaenda ndani, hali kazidi, kutembea nikashindwa, nikawa ni mtu wa kubebwa. Baada ya pale majira kama ya saa 10 mimi nikasita, nikamwambia baba, hili sio jipu. Naomba mimi niende wapi? Segese, nitoleni hizi hapa dawa. Nikatolewa dawa, nilikuwa na hela baadhi, nikaenda Segese nikachukua bodaboda. Nimeenda Segese nikafika kama majira ya saa 1. Baada ya pale kuna kakaangu, yani ni rafiki yake na kakaangu, kaona yeye ni kakaangu. Nilipofika pale akanipokea, nikamuelezea, nikasema basi kaka, ni jambo la heri, nifanyeje? Unitafutie hata mchungaji aniombee. Baada ya pale tukaenda usiku. Tumeenda, mimi sio mwenyeji wa pale, tukaenda kanisani. Baada ya pale nimefika pale, wakaniambia hasa ili wewe tukuombee, toa sadaka. Nilikuwa nimebakiza shilingi 2000. Nikamwambia sadaka shilingi ngapi? Toa 150,000. Da! Kasema ise Mungu wangu, 150,000 naitolea wapi? Baada ya pale akaniambia wewe nenda kanunue chumvi, ukanunue na maji na chemikora. Baada ya pale mimi ninunua tu chumvi. Wakaniwekea ile machumvi nini na nini, akaniombea nikaenda. Baada ya pale siku iliyofuata sikurudi, nilisita. Usiku wake sasa nimelala, hali yani imezidi, hata ya kwenda kule walikuwa wananibeba. Nimekaa pale kama saa 1 nimelala, nikaona watu hawa, yani vivuli vya watu ni weusi. Nimelala chumbani kwangu, wakaja wamesimama, mimi nimelala, wakasimama wakanigusa kwenye tumbo hapa. Baada ya hapo wakapotea. Shemeji akaivisha chakula, nikaenda sasa mimi najiburuza pale natambaa kwenda kula chakula pale mezani, nikamwambia nitengea hapa. Mungu si Asumani. Akafungua shemeji redio. Baada ya kufungua redio nikasikiliza mahubiri ya mtumishi wa Mungu. Baada ya hapo nakumbuka somo lilikuwa ni juu ya mwili, nafsi na roho. Baada ya pale yani ameanza kuongea tu nikadondoka. Nikatamani kumwambia mshemeji, yani nasikia kama kuna nguvu hivi nanivuta, funga redio. Yani huku yani kuna kitu kilichokuwa kimenibana hapa. Nitamani kumwambia azime redio nikashindwa. Ila nikapambana na ile hali nikadondoka. Sikula, nikarudi chumbani natambaa.
Baada ya pale ameendelea kama saa 4 kuhubiri, nikatamani yale mahubiri sasa. Yaani kama vile amekopi fikira za kwangu, kila navyoongea ananigusa, kila navyoongea ananigusa. Baada ya pale nikalala. Usiku kama saa 10 au saa 11 akafungua tena redio. Amehubiri namsikiliza, mguu umezidi hapo. Baada ya hapo akaanza kuomba. Ile ya kuomba ndo nikapata nafuu kwenye mguu. Baada ya pale nikapaza sauti nikapiga kelele, jamani nipelekeni huko kama kwa Mwemesi nitapona tu. Nipelekeni huko. Baada ya hapo yule kaka kagoma kasita, akasema uende huko, wewe tulia hapa hapa tutapona. Akasema hamna, mimi siwezi. Ile tuna pamepambazuka, tumeamka, yeye akaenda kazini. Nikabaki na shemeji. Nikamwambia hasa shemeji, mimi nafanyaje hapa? Kaka ameondoka. Alafu mimi nimemwambia niende kama amegoma. Akasema sasa wewe shemeji, fanya kitu kimoja. Kama unaamini ukienda hapo kwa Mweme siko kama utapona, na kushauri uende. Unaona shemeji, okoa roho yako, mengine atafata. Nikasema kweli shemeji. Nikajiburuza pale, akanibeba kwenye baskeli, nikapanda gari nikaja. Yaani hata ile ya kukaa kwenye kiti cha gari nilikuwa nashindwa. Yaani nilikuja nimelala, nikafika hadi kule stendi nikaulizia nikaja. Nimekuja hapa nikiwa nimekariri sauti ya mtumishi wa Mungu kwamba nikisikia tu anahubiri nitajua sauti yake, kwa sababu nilikuwa nimeshaikariri kwenye redio. Ile nakuja hapa mtumishi wa Mungu hiyo siku hakuwepo. Nilikuwa nimelala pale, wakanileta hapa wakaniombea, ila kulingana na sauti nilijua kwamba Mwemesi hayupo kwa sababu sauti nilikuwa nimeshaikariri. Siku iliyofuata ndo akaja kwa hubiri, nikasema tayari ndo yeye kashafika. Waliniombea. Baada ya kuniombea zimepita kama siku mbili hivi, yani mguu ulikuwa umeshavimba sana. Yani unavyoona hii suruali ni modo sana, yani umevimba kama hivi. Baada ya hapo nimemaliza siku mbili, mguu kapasuka, usaha ukatoka mwingi. Alinishikilia dada Lavu na huyu hapa kaka Paulo, zikawa zinatoka nyama ambazo zimeoza kwenye mguu, yani zinatoka vipande vipande vya nyama vimeoza vinashuka, hadi nikawa nalia nasema, Mungu wangu, huenda hapa watanikata tu mguu. Lakini nilikuja na neno Mungu, na neno moja kwamba ninapoenda nitaenda kupona tu kwa vyovyote vile. Baada ya pale nimekaa pale na maumivu, sitembei nini. Nadhani watu ambao walikuwa nahudhuria waliniona hadi nilikuwa natambaa hapa kwenda kule nashinda kutembea. Muda mwingine wananibeba kwenda chooni, kunileta humu wananibeba. Siku moja, siku iliyofuata ya Jumapili ya ibada, nadhani ndio siku Yohana nafunga ndoa. Baada ya pale nilijiandaa kila kitu, nilikuwa sitembei, nilikuwa na gongo la chuma nilikuwa nimepewa. Baada ya pale nilikuja nikajivutavuta nikakaa kule nyuma. Jamani, Mungu navyomfikiria sio kwamba yuko hivyo. Yaani Mungu ni wa maajabu. Nilikaa hapo, sikuja na sadaka, ila nilikuwa nayo kule. Nikaisahau, nikakaa pale. Nikamwona kaka mmoja nikasema hivi, kaka nimesahau nini? Sadaka. Ukienda kule mle ofisini uje uniambie nikuonyeshe uniletee nini sadaka. Akasema haina shida kaka. Baada ya pale ameenda amechelewa. Yaani tulikuwa tunasifu tu. Baada ya pale mimi nikajivuta tena. Yaani nikikaa kwenye kiti kama vile kinaniwasha tu sadaka. Nikajivuta mdogo mdogo, nikaenda ofisini, nikachukua sadaka, nikaja nikakaa kule mwishoni. Baada ya pale mtumishi wa Mungu amesema kwamba tutoe sadaka. Nikasema kwa kuwa watu ni wengi, ngoja kwanza waende wapungue pungue, wasije wakanikanyaga mguu. Niko najivutavuta. Wamepungua, nimekuja nimepiga kama hatua tatu. Ile nimefika pale hivi nikasikia nguvu, yani kama upepo. Naposema upepo sio kama kimbunga. Yaani upepo labda wa rohoni naweza nikasema ndani ya mwili. Nasikia upepo unapuliza mwili wote. Yaani kadi navyozidi kupiga hatua nasikia upepo kwenye mguu. Ghafla nimefika kwenye nguzo, mguu kawa mwepesi. Nikaanza kutembea na lile gongo, yani mguu umekuwa mwepesi. Nimefika hapa nikaliachia na gongo, nikalitupa, nikaanza kutembea. Nikatoa na sadaka. Ile narudi nimefika kule, Yaani hadi shati niliyokuwa nimevaa nimelowana jasho. Jamani, Mungu tumsifu sana, tumtafute Mungu aliye hai, Mungu muumba mbingu na ardhi. Hiki sio chuo cha wanamitindo, hii ni divine power. Sawa, nitashangaa kumwona mtu anakuja hapa kutafuta mchumba. Tafuta uso wa Mungu. Jamani, mimi nilikuwa najua Mungu yupo na Yesu yupo, lakini sio eti kwamba nilivyokuwa nafikiria ambavyo alinitendea pale. Kwa sasa sawa, nilikuja naumwa, ila sikuleta udhaifu afu niache. Nimekuja kuombewa, nimepewa toba na nahitaji nilelewe kiroho zaidi. Sio eti kwamba nimekuja tu kuombewa, nimepona niende afu nimwache Yesu. Hapana, sasa hivi namshukuru Mungu nimepona, lakini namwomba mtumishi wa Mungu azidi kunilea kiroho. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya nguvu ya udhihirisho ulioko katika ukombozi wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa usiku wa kuamkia Alhamisi, tukiwa katika wakati wa doria kulingana na utaratibu ambavyo uligeuzwa kwa sababu ya kupotea potea kwa vitu vya kanisa. Sasa ilikuwa usiku kama muda wa saa 7 kasoro. Tumezima taa, tuko katika doria. Sasa kuna watu wagonjwa ambao wako mahali hapa tunawalea kama watendakazi ambao wanalala mahali hapa. Sasa ile usiku wa saa 6 yule, ghafla nikasikia kelele kanisani. Nikainuka nikaja ili nije nione kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Nimekuja, nilipofika mbele hapa kwenye viti vya mbele hapa, ile sauti nikaisikia iko madhabahuni. Kuna mtu analia, anapiga kelele, anasema hamniwezi, hamniwezi kabisa, hamniwezi. Yaani tutapambana, yaani hata kama mniachie ulemavu, lakini hamniwezi. Mnakuja mkiwa uchi, hamniwezi. Mara sijui aombe msaada akisema ya kwamba jamani, watumishi wa Mungu mko wapi? Jamani, umoja wa watu wa Mungu uko wapi? Na mimi nilipofika mbele nilikuwa na tochi, nikawasha tochi, nikamulika kule madhabahuni. Nilichokutana nacho nilipomulika hivi nikamwona mtu, lakini yale macho yake yali reflect mwanga, yani ukanipiga ule mwanga. Uliponipiga nikawa kama vile nimeishiwa nguvu, nataka kufanyaje? Kuanguka. Nikasema ni kitu gani hiki? Lakini namshukuru Mungu, nilishika kiti nikafanyaje? Nikakaa, nikaanza kufanyaje? Kuomba rehema mbele za Mungu, nikisema ya kwamba hakika sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sitaogopa kwa sababu ni wewe Mungu ambaye umeniapia ya kwamba niwe na moyo wa ushujaa, niwe na moyo wa uhodari, wala nisiogope na kitu chochote. Watashindana nami lakini hawatanishinda. Basi nilikaa kama muda wa dakika 15 pale, nikataka kwamba labda niende kwa mwenzangu, maana alikuwa nje. Niende kwa mwenzangu nikamwambia ili kusudi tuje tufanyaje, tuangalie tuombe kwa ajili ya kila ambacho kilikuwa kinafanyika hapa. Nilipotaka kusimama ili nigeuke, nikataka kuanguka. Yaani nikitaka tu nisimame niende, nashindwa, yaani naona kama vile ardhi inataka kunimwaga. Nikafanyaje? Nikaangukie kichwa. Nikakaa tena, nikaomba, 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 nikaomba rehema. Baadaye ikanijilia nguvu.
Nikimwambia Mungu, Mungu, mimi hapa nimekuja kukujua wewe. Wakati nakuja hapa nilikuja kuokoka, niukulie wokovu, lakini kikubwa zaidi nilikuja kuambukizwa nguvu iliyopo mahali hapa. Ndipo nikapata nguvu, nikapanda pale madhabahuni, nikaanza kumwombea yule mtu, nikaanza kumwambia jisalimishe nyie ambao mnamsumbua huyu mtu. Kipi ambacho kinamsumbua? Kwanza wewe ni nani? Alikuwa ni kijana yule huyu hapa. Akasema mimi ni vampire. Vampire ndo nini? Mbona sijui vampire? Halafu ananiambiaje usitembee muda wa azanaa. Nikamuuliza azanaa ni nini na vampire ni nini? Akasema maana ya vampire, mimi ni vampire wa aina ya tatu. Alisema aina ya tatu wa Kiafrika. Maana ya vampire ni nini? Mimi ni msukule. Kumbe alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiingereza. Vampire ni msukule kwa lugha ya Kiingereza. Ni msukule wa Kiafrika. Wapo watatu wengine ambao wamekata ulimi wanafanyiziwa kazi. Kuna wengine ambao wamekata ulimi wanafanyaje? Wanaenda kuiba vitu kwa watu, wanachukua mifugo na nini na vitu vingine vingine na kwenda kuloga. Lakini mimi ni zombi, ni msukule ambao nachangamana na watu. Kwa hiyo hapa nilipo umeniforce kuongea mambo ya ndani ya asili ya katika ufalme wa giza, lakini umeniforce jamani nisikate ringi. Usikate ringi kivipi? Maana yake nikiongea maneno ya asili, yani nakata ringi, maana yake nachanganyikiwa na kuwa kichaa ili kusudi kunipoteza kwa kila ambacho nifanyaje nilikiongea, maana nimetoa siri zao. Na mimi hutakata ringi, bali wao ndio watakata ringi. Wamekuja kunichukua, lakini kivuli changu yani hawakukipata. Kivuli ndo nini? Nikajua kivuli kile ambacho waga tunatembea kinatufuata. Kumbe kivuli ndio ile nafsi. Walitoa mfano alivyosema, walitoa mfano, akalala mmoja akatogezea tena kama vile picha fulani hivi ambayo ilikuwa waichukue ile, lakini wakashindwa, ikabidi wamchukue mzima mzima. Sasa wakaanza kulalamikiana kwamba kumchukua mzima mzima hatuwezi, atatuchosha, ni mzito. Nikafanya maombi pale, lakini cha ajabu ilikuwa saa 7 wakati naanza maombi mpaka kwenye saa 9. Lakini nilikuwa nikizani labda wenzangu watafanyaje, watasikia na kuja, lakini mpaka nilimaliza akaenda kulala. Sasa wakati naomba pale ananiambia kwamba usitembee wakati wa azanaa, yani ule wakati wa azanaa ndo upi? Kasema kuanzia saa 7 mpaka saa 8 waga ni wakati wa kutoa kafara mbaya za watu na wanyama kama mbuzi. Kwa hiyo uruhusiwi kutembea wakati ule, hata kama iwe ni safari ya kwenda wapi. Yaani ukitembea kila ambacho unaenda kukifanya, yani hauwezi kufanyaje, huwezi kuenda kufanikiwa. Ama wakati mwingine utakutana na ajali huko baadaye, kwa sababu umetembea wakati wa kutoa kafara. Bwana Yesu asifiwe. Nika mengi sana aliyaongea, aliyashuhudia, lakini kulingana na muda ngoja na yeye atashuhudia, lakini ingekuwa vizuri zaidi atashuhudia hata wapi? Redioni. Kwa hiyo alikuwa anaogopa. Hata hapa nimekuja kusimama kwa ajili ya kwamba nitoe ule ushuhuda, kwa sababu nilipomwekea mkono nilisikia kama vile mkono kuna kitu, kuna nguvu imenitoka, lakini ukabaki ukawa unatetemeka. Hii misuli hii hapa ikawa kama vile inacheza kwa ndani, inacheza kwa ndani. Nilimwekea mkono pale, fahamu zikarudi, Akanyoka moja kwa moja kwenda kulala, wakati alikuwa anasema kwamba yani usiku kucha mimi huaga silali, yani nishatumiwa majini ya mahasinani, yani ambayo yananifanya nivute bangi, nivute sigara, majini ya waidadat, yani nina jinsia mbili hapa nilipo, kwa sababu wananifanyia kila mchawi nalala naye. Nikienda kwa mganga, huyo mganga anabadilishwa na mimi napita naye kila yani mwanaume kwa mwanamke. Nikasema hizo roho za mawaidadat, hizo roho za majini mahaba, hizo roho za mahasinani, kuanzia leo iwe mwisho. Ndipo fahamu zake zikarudi. Lakini mkono wangu kesho yake niliamkia kazini, ukawa kama vile ukitulia tulia unasikia mishipa inacheza, ukitulia tulia kama ukitulia kama lisaa hivi unasikia kama misuli inacheza cheza kama dakika moja hivi. Kuja kufikia Ijumaa, yani mkono nikawa nausikia kama vile hauna nguvu, yani hata kama unapofanya kazi yani hauna nguvu. Lakini ndio maana nikasema ya kwamba, nikatangulia kusema ya kwamba namshukuru sana Mungu kwa nguvu ya udhihirisho ulioko katika ukombozi wa Kristo Yesu, kwa sababu ilikuwa ni somo ambalo lilifundishwa siku ya Ijumaa ambalo lilinitia nguvu. Nilitamani sana kwamba mimi niende kwa baba nikampe tu mkono, lakini tukishikana tu mkono ile kitu initoke bila kumwambia. Maana mimi ninachokihitaji yani ni ile tu kunishika, anifanyaje, aniinfect ile power ambayo alionao, na imani kabisa itanitoka hii hali. Lakini cha ajabu nilikuwa nimesimama hapo, alikuja nikasema hapa sasa tayari kafanyaje, kajileta. Akaja akapita karibu, ndo anaingia, akapita karibu yangu, nikataka kumpa mkono, hakunipa, akanifanyia hivi. Lakini namshukuru sana Mungu, toka kwenye fundisho hilo, toka kwenye maombi yale, mkono wangu umekuwa salama kabisa. Namshukuru sana Mungu. Jamani, tusimame na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Hebu tupungiane mikono. Amina. Nina furaha, nina amani. Ninamshukuru Mungu wangu aliyeniponya. Haleluya. Haleluya. Ninamrudishia sifa na utukufu. Ninamtukuza Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea. Kwa jina naitwa Monica Paulo, ninatokea Kagongwa. Nipo natumika pale. Mwana wa Mungu, nitashuhudia kwa ufupi, lakini ushuhuda wangu ni mrefu sana. Nitaenda redioni. Haleluya. Mwana wa Mungu, nataka tu nikwambie kwamba mimi pale natumika, mimi ni mwenyekiti wa kina mama. Lakini adui haangalii kama huyu ana nini, ni mchungaji, ni shemasi. Adui anaingia mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Nilikuwa pale, adui aliingia kinamna yake, nikapata kifungo ambacho sikutarajia. Unajua adui anakuingia, huwezi ukajua kwamba ni leo au kesho. Toka mwezi wa 12 toka mwezi wa kwanza ile tarehe 1 ndio hili tatizo lilianza. Kitu kilipiga, ilipofika tu saa 6, mimi ilikuwa mvua. Mimi sikuenda kanisani kwenye mkesha, nilikuwa tu nyumbani. Basi na mimi nilikuwa nikiomba, ilipofika ile saa 6, saa 6 tu ile wanapiga kelele, nikasikia kitu kimepiga kifuani pa. Nikajiuliza ni nini hiki? Nikaanza kukemea, nikaanza kung'oa, nikaanza kung'oa.
Lakini pale ndio tatizo liliingia. Mimi nikajua limeisha, lakini lilianza taratibu. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza, adui anaingia kupitia fahamu. Akishazipiga zile fahamu, vitu vingine vinaanza kufuata kimoja kimoja. Nilishindwa hata kukumbuka yale maombi ambayo nilifundishwa. Yaani pale ndio akapata nafasi kubwa sasa. Neno ambalo nilifundishwa nilianza kuyasahau. Ndio pale akapata kunishambulia. Wana wa Mungu, nilikuwa nasikia masauti mbalimbali ya vitisho, maumivu kifuani, sijui mabegani. Yaani ile zile tu sauti kwanza ni tosha sana kukuchanganya. Nikawa nasikia moyo unalipuka nikimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nasikia kama vile chembe, maana niambia wewe sasa hivi ni wachemba moyo. Sasa hivi wewe sijui ni wa kitu gani. Sasa hivi sijui tumekugeuza nini nini. Lakini somo moja linifungua, baba alisema kwamba ukisikia sauti ni nafsi yako inatumikishwa. Somo la nafsi na jana nimelisikiliza, mimi sikulala. Nimelisikiliza sana, kumbe nafsi yangu ilikuwa imeibiwa, nilikuwa ninateseka, lakini toka tuliporudisha nafsi, mimi namshukuru Mungu nimepona. Haleluya. Wana wa Mungu, tulikuwa tunafundisha mafundisho mahali hapa, tuyatendee kazi. Nilipotoka hapa nikarudi nyumbani tena yakaanza upya, lakini nilivyorudi, mtu wa Mungu nilimsumbua sana pale ofisini. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Nilifika pale akaniambia, wewe mama, hivi tatizo gani wewe ambalo ufunguliwi? Hebu njoo upate ukae kanisani sasa wiki moja au mbili tuone kuna nini. Maana tunaye Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda tena ofisini kutokea hapa hapa, nikaenda tena ofisini. Yaani nimekesha na maumivu makali kichwani, nasikia vitu vinanichoma. Nilipofika pale alisema tunaenda pale ukapewe chai. Kuna binti mmoja akachemsha chai, mtu wa Mungu akaiombea, sijui yeye mwenyewe alitamkia ofisini, mimi niko nje tunalia. Akanipa ile chai, ilikuwa na tangawizi. Aliponipa tu ile chai, nilisikia vitu vinachomoka. Nilisikia vitu vinachomoka. Wana wa Mungu, tunamshukuru Mungu kumleta mtu wa Mungu mahali hapa Kahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu. Na leo nimekuja, jana nilikuwa katika kongamano la wakina mama pale kwa mama Waridi. Tumefundishwa pale, nimetoka pale saa 3, nimekuja mahali hapa. Nimekuja kuchukua vilago vyangu ambavyo nilikuwa nimevichukua nirudi nyumbani kamtumikie Mungu. Mtu wa Mungu ubarikiwe sana. Tamka neno, naenda kuanzisha zoni pale. Yaani sasa hivi hanikamati kwa sababu nimeshajua. Wana wa Mungu, ngoja nimalizie kitu kimoja. Sikujua kwamba huwaga naweka mikataba adui. Mimi nilikuwa tunajua kumpiga adui, lakini sikutambua kama kuna mikataba. Kumbe ile mikataba na ile mizizi ukishaing'oa na yale maagano tayari unaanza kufunguliwa kimoja baada ya kingine. Hata yupo mama mwingine au mtu yeyote ambaye yuko mahali hapa, sawa, umefunguliwa, lakini kama hujakata ile mizizi ataanza tu kuwa anakufuatilia fuatilia adui, kwa sababu hujang'oa yale maagano. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru somo moja la kujitoa kwenye maagano ya damu. Maana nilishiriki maagano ya damu kipindi bado niko kwa Sangoma kule, nikanywa damu za mbuzi. Nilikuwa naumwa jicho. Basi nikaambiwa kwamba wewe kuna watu wanakufuatilia ambao ni mapepo. Kwa hiyo wanataka wewe unawatimizia haya majini. Nikawa nakunywa damu ya mbuzi mweupe. Kila mwezi nanunua mbuzi, kila mwezi. Lakini hilo somo lilivyotoka la kwamba kujitoa kwenye maagano, kuvua kila kitu, hata kama ulishiriki na wanaume 1000, anza kutoa zile cheche ambazo ulikaa nazo mwilini. Nikanifungua ile somo mpaka leo hii, wana wa Mungu. Niliwasumbua sana Mama Rusi, nilikuwa nakuja kule. Mama Rusi, Mungu akubariki sana pamoja na familia yako. Ezekieli, mtu akubariki sana pamoja na familia yako. Maana nilikuwa nakimbia huku na huku. Mara roho zingine zinatamani nikimbie niende wapi. Mpaka roho ziliingia mpaka kwa watoto wangu. Wakawa wananiambia, mama, hivi wewe kama ufunguliwi usiende kwa waganga? Nikawaambia hicho kinywa ushinde katika jina la Yesu. Tena msije mkanipeleka kwa waganga. Hata kama nikiwa mahututi msinipeleke kwa waganga, bora nipeleke kwa mchungaji. Mama, mtoto wangu wa kwanza akaniambia kwamba mama, utakufa vibaya.
Kama wewe umeshindwa, njoo Dar es Salaam huku tukupeleke kwa Mwamposa. Nikamwambia ipinga roho hiyo katika jina la Yesu ndani yako. Sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Mbarikiwe sana wa Mungu. Leo naenda nyumbani. Mungu naomba azidi kuniponya zaidi na zaidi, milele na milele nimtumikie yeye peke yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Stella Elias, natokea Kagongwa. Nimekuja kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo toka nikiwa form 2. Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo sana. Hata shule nimeimaliza kwa shida sana. Yaani ukimaliza wiki moja, nilikuwa nasomea Busangi kule ya Msalala pale, ila naishi Kagongwa. Ukimaliza wiki moja uko shuleni, yani ni mzima. Yaani hapo Mungu anakuwa amekusaidia sana. Siku mbili, siku tatu unakuwa hujiwezi, unarudi nyumbani. Unakaa wiki moja unapona, unarudi tena hivyo hivyo. Na nilikuwa nasumbuliwa pia na fungus kwenye vidole na kwenye miguu vidoleni. Nilikuwa nasumbuliwa sana. Hilo tatizo limekaa kama muda miaka mitatu hilo la fungus. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kupona, sasa hivi ni mzima kabisa. Lakini pia hata mapepo yamenisumbua sana. Yamesababisha mpaka nimeweza kuendelea na nimeshindwa kuweza kuendelea na masomo. Lakini ninachomtukuza Mungu kanipigania, nimeweza kupata kazi. Sasa hivi niko Msalala. Nilivyomaliza form 4 nilisoma kozi ya kompyuta. Mungu akawa amenisaidia nikawa nimepata kazi huko Msalala. Sasa hivi ndio nipo huko nafanya kazi huko. Sasa hivi nimekuja tu likizo ya muda mfupi, Jumanne nitarudi. Lakini nilivyoenda kule kazini Msalala, sehemu ya kuabudu ikawa ni changamoto. Nakumbuka nilimpigia baba simu, nikawa nimemwelezea yote, akaniambiaje uache kwenda kuwa unasali kule, kwa sababu nilivyokuwa nikienda kule kusali, yani hata mafundisho yao yanakuwa ni tofauti, na yani unakuta kwa siku michango hata 10, mara umtegemeze mchungaji, mara mama mchungaji kumsafirisha, mara nini na nini. Yani kule ibada ni yani kama huna hela ibada haiendi. Lakini namshukuru Mungu, baba niliweza kuongea naye, nikawa nimeacha kwenda kuabudu pale na kuwa naabudu tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu. Jumanne nitarudi. Wana wa Mungu mbarikiwe. Pia narudisha shukrani zangu kwa baba. Mungu akubariki.
Mimi naitwa Zakaria Mateo Bosi Sizia. Mimi ni mtu ambaye siku za nyuma, sijui mnanisikia vizuri? Basi naitwa Zakaria Mateo Boasi Sizia, natokea Bukene. Tatizo hii kwanza ni nani, naweza kusema kwamba into the bad land, umeona, ndani ya ardhi mbaya. Lakini kisa na mkasa ambacho naweza kuelezea kwa sasa, kuna vitu ambavyo vikuu vingapi, viwili ambavyo vinanisumbua, hata vitatu. Cha kwanza popobawa, cha pili ni mahaba, umeona. Lakini saa kubwa zaidi takuja nifafanue kiundani zaidi redioni, umeona. Kwanza namshukuru sana huyu baba, siwezi nikaongea katika moyo wangu, lakini hisia zangu ziko kwa Mungu sana, umeona. Kubwa zaidi kwamba jini mahaba na popobawa, hiyo vitu mimi nimevipitia. Kama wewe ulikuwa hujui kwamba kuna jini mahaba, kuna popobawa, sasa mimi nishaanza kufunguka, tafunguka, umeona. Lakini tukutane redioni.
Mimi naitwa Renatus Frederick. Napenda kumsimulia mambo makuu Mungu ambaye amenitendea kwenye maisha yangu. Kwanza, kwa ukombozi wa Yesu aliyoufanya msalabani, nimekuja kuona maadui wangu wote wanapigwa na kuanguka katika ulimwengu wa kiroho. Kupitia yale mafundisho ya Ijumaa, Mungu wa Mungu namshukuru sana. Mungu azidi kumuimarisha na amupe mafunuo zaidi ili tupate kufundishwa, tujue na kupitiliza zaidi mafundisho hayo. Madhabahu haya yanakuimarisha, yanaimarisha ili tupate kuwa na nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Maadui wameanguka, wameteketea, na wengi wao nimeona baadhi ni vichaa katika jina la Yesu. Amina.
Amina.